The playlist.
Amber, inakuwaje?
Shwari shwari, kwema.
Poa mzuka.
Kama kawa.
Kizazi eh?
Kabisa kabisa.
Koti fulani hivi nini la Kinyamwezi?
La kinyama nini?
Eh.
Yeah.
Jinzi fulani hivi nini?
La mikato mikato nini?
Eh.
Kiatu fulani hivi.
Amazing.
Yeah.
Hatari sana.
Noma sana.
Style inaitwaje hiyo?
Dada mwenye sijui nimeweka tu. Labda wanisaidie mikato inaitwaje nini?
Umeweka tu. Au inaweza ikawa ni Amber something, I don't know.
Yeah.
Mafia.
Mikato ya Kinyamwezi fulani.
Yeah, gang mafia, Amber gang.
Amber gang, Amber Mafia. Kwa nini unaitumia mafia?
Yeah.
Una mafia gani?
No. Oh, unanionaje? Mimi sina umafia yote unavyoniona ona.
Ah, no.
Yeah.
Inawezekana unawaburuza buruza sana huko.
Wewe unajuaje?
Eh.
Tisha sana.
Hatari sana.
Yeah.
Kwenye ngoma yako ya Jini Kisirani kuna line ilikuwa unasema kwamba hata kutumia Insta Live, Instagram na nini bado. Lakini kwenye akaunti yako ya Instagram again ulienda live kwenye Instagram na ikawa ni Insta Live na ukawa kama unamuonesha mpenzi wako mpya hivi umemficha ficha.
Yeah.
Ni Numziwanda yule?
No, sio Mziwanda jamani. Hiyo rafiki yangu tu tuko
Rafiki amelala vile.
Anajua no boyfriend, no boyfriend, no boyfriend.
Alafu ana mikato fulani hivi. Ana fanana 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 hivi na no.
No. No boyfriend.
No boyfriend zone.
Yeah.
Single girl. Nishakwambia single girl.
Single girl. No boyfriend.
Boyfriend anapatikana wapi tena?
Ilikuwa part time tu maybe sometime.
Ilikuwa anaamsha tu nini Kinyamwezi.
Yeah.
Lakini ni kwa sababu kuna picha fulani actually kama video zilikuwa zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii zilikuwa zinaonesha kama wewe na Nuh mlikuwa mko karibu na nini, mnajiachia.
Mi haikuwa kiivo, mi nanua haijai kutokea kiivo yani.
Ni nini sasa ambacho kilikuwa kinatokea pale?
Yeah. Sometimes vibe tu inatokea nini, tunaonana nini, tunatembeleana, si unajua si washikaji. Yeah.
Vibe gani hiyo?
Kama vile tumechill tu nini, story moja mbili tatu kama zilizokuwa zinaendelea nini za kibabe za kiutu uzima. Yeah, baadaye tunazipotezea.
Lakini kuna kitu kilitokea.
Hakuna chochote kitokea.
Sasa yule ambaye ulikuwa umemtangaza, kwa sababu mimi naita kama kumtangaza kwenye Instagram, kwa sababu kwenda live kwenye account yako ya Instagram ambayo ina watu 1,100,000 au ni watu wengi, na maana unataka kuwatangazia mashabiki zako na mpenzi mpya.
Yeah. Yeah. No, sio mpenzi mpya yule. Kwani tulifanya nini?
Ni nani?
Tulikuwa tumekaa tu washikaji nini? Sio mpenzi mpya yule, mshikaji tu.
Jamaa kama umemzimisha hivi amezima. Ulimpa dozi nzito sana.
Hapana. I know.
Acha kwambia part time.
Haikuwa serious hivyo.
Eh?
Yeah.
Kinyamwezi. Ndoa yako na Prezzo iliishia wapi?
Kuna mistake tu ambazo zinatokea moja mbili tatu nini. Yeah. Kuna mistake ambazo zilitokea nini. Na alimind sana sana ile issue ya Numziwanda. Yeah, ndo.
Vile kukisiana kisiana na nini?
Yeah, of course. Unajua mimi kijana sometimes kuna mtu mwenyewe yuko mbali, mimi niko huku. Kwa hiyo anahitaji vitu vingi, kwa sometimes unajua kuteleza kupo. Kwa hiyo of course kama mwanaume lazima.
Ilimuumiza sana hiyo. Kwani alikuwa na wivu kiasi hicho mpaka ndoa ikasambaratika? Ulitumia nafasi gani kumuelezea hicho ambacho kilikuwa kinatokea pale?
No, nilijitahidi kumwambia lakini nikaona mwenzangu kama kaikazia hivi. Yaani naomba sana msamaha, afu mwisho wa siku naomba msamaha sana kwa ajili ya nini? Yeah. Kaona tu fresh tu kama umeamua poa.
Lakini pete ilikuwa imeshavishwa?
No. Ila nilikuwa tu kwao nini na mawasiliano nao basi. Yeah.
Hadi familia ilikuwa inafahamu na kila kitu na nini.
Yeah, of course.
Kwa hiyo ndoa imeota mbawa.
Kabisa.
Kwa hiyo Nuh ana replace sasa.
Ah, no, hawezi kuwa nu wapi? Yeye mwenyewe familia yake inamshinda na numi wapi na wapi. Yeah.
Kuna mchumba mwingine umepata ambaye ndoa ameshatangaza labda?
Nishasema no boyfriend.
No boyfriend.
Yeah.
Ah, boyfriend hiyo ni boyfriend. Sasa mchumba ni tofauti.
Hakuna hata mchumba hata nani sihitaji kwa muda huu.
Kwa nini uhitaji boyfriend sasa hivi? Stress ni nyingi sana.
Nyingi sana, alafu kwa muda wangu ambao natumia kwao bora nikitafuta kufanya mambo yangu. If nikimhitaji mtu yoyote mimi ninajihitaji. Sina na sijui siku hizi hela inaongea.
Wewe
Nakulipa tunamalizana, sitaki stress kabisa.
unalipa?
If nakutaka nakulipa, sababu stress za nini uanze kunisumbua masimu mengi. Mara sijui nimeona nini vitu vingi vya nini.
Oh yeah.
Wakati natakiwa ni focus mimi sasa hivi kwenye mambo yangu, kwenye muziki wangu na kazi yangu. Nianze kufocus na wewe, sijui nipige simu, sijui show usiende, sijui uko wapi usiende. No, mimi si.
Wewe unakatazwa?
Sometimes unajua, hey, show uko mbali sana usiende. Ah, we, how come? Yeah.
Unapangiwa.
Ah, vipi tena?
Lakini uliposti hapa kati unataka mchumba sasa hivi.
Ah, sasa moment tu.
Ah, kuna time unafika unatamani kuwa na mtu.
Na watest kama wapo.
Ah, okay.
Sawa, Amber, ilikuwa ni Julai 15 ulipost picha ya Diamond Platnumz kwenye akaunti yako ya Instagram na ukaandika, sema mzee wa vikuku, siniwe tu msanii wako jamani, kwani unasubiri mpaka uvae kikuku cha pili?
Yeah. Yeah.
Ukamtag Diamond Platnumz, na hiyo haikuwa mara yako ya kwanza.
Mara ya pili tena mwanzoni naweza nikaisema hii ilikuwa ni Machi 21, ulipost picha yake kama yuko kwenye jukwaa hivi stejini na nini, then ukaandika mwamba mara pap AmberLulu WCB.
Yeah. Yeah. Yeah.
Viuno vidogo wanafanyaje? Wanataka pensi ya Pepe Kalle na nini.
Nataka pensi ya Pepe Kalle.
Sasa hii ni vibe tu ambayo ulikuwa unaiweka kwenye Instagram. Kuna story ambayo ulikuwa umeongea na Diamond, unataka usaini WCB na unahisi ukiingia WCB ndio muziki wako utatoboa.
No, haikuwa hivyo, but uwaga sometimes unajua katika kujitafuta unaona labda huku kuna njia, huku kuna njia na vitu kama hivyo. So nilikuwa naona WCB wana msanii tu Darlene peke yake. Sijui kwa vile ni dada yake, mimi I don't know. So nikaona kwa nini mbona watu tupo tu wengi tu alafu tunahangaika wenyewe nini? Wakati watu wana sign kila siku watu wapya. So why si Amber? Of course, sababu mwenyewe nahitaji chance nini, unajua yale mandinga nini yale mandinga.
Yanakuchanganya yale.
Nichanganya kinoma. Unaona inakuwaje hii mzee? Yeah, of course.
Kwa hiyo mlishawahi kuongea naye hivi in person?
No, sababu mimi na yeye huwaga tunaonana muda mfupi kidogo tukionana kwenye mapartner nini, so hatujai kupata ile time ya kuongea naye kitu. Yeah.
Labda walikucheki baada ya posti zako hizi mbili?
Hakuna kuchekeana zaidi ya comment tu.
Nilimuona by the way RJ ndo alicomment na Diamond alicomment ile ya kwanza, alafu hakuongea chochote pale.
Of course, of course. Yeah. Ina maana kama ombi langu likawa linakubaliwa taratibu taratibu, si unajua kujipendekeza na nini muhimu. Of course.
Kwa nini unajipendekeza WCB ukiachana na magari na nini?
Yeah, of course, kwanza naona kwanza wana vitu fulani hivi ambavyo wanavyovifanya vingi, kuna wabongo wengi hawajai kufanya, wasanii wa nyuma wengi hawajai kufanya. Alafu kuna kama yani mwongozo fulani ambao unauona wanajituma, ni watu wa kujituma, wa kupush sana kazi zao zifike mbali, ni watu ambao wana connection mengi sana. So mimi kwa mimi nataka kufika huko pia, so nikaona kama kwa nini sijipendekeze kule? Kwa nini siende kujipendekeza sijui wapi? Lakini naona kuna sehemu moja kidogo mwangaza unaonekana, so
Lakini Young Dee pia ana record label sasa hivi, Dream City. Hujafikiria labda kusign naye? Au hamna mandinga kule?
Anyway, sawa, tukiachana na hiyo yani jibu lake inatosha tu kuonyesha kwamba hayuko tayari. Anyways,
Body language?
Eh?
Body language? Mandinga.
Never know.
Msanii anahitaji awe na ndinga, nyumba nini?
Hivi ni kweli sasa hivi muziki wa sasa hivi wa Bongo Flava umekuwa mpaka kuwe na kiki ndo watu waweze kupata shows na nini, kwa sababu ilikuwa ni Agosti 13 uliposti kuhusiana na issue ya watu kutoa kiki kwanza then wanakuja wanaachia ngoma. So ni kweli sasa hivi muziki hauendi bila kuwa na kiki?
mimi naona kama kizazi kimebadilika, sio kama kizazi cha zamani.
Oh yeah.
Zamani watu walikuwa wanasikiliza sana radio, wana nini wana nini. Sasa hivi unajua kuna ma Instagram manini, alafu wabongo wa siku hizi na kizazi kinachokuwa kinakuwa kizazi fulani cha kimbea zaidi kuliko zamani. Mtu anafuatilia msanii fulani, lakini sasa hivi mko anafuatilia umbea zaidi. Unajua kizazi kinaenda kinabadilika, kwa hiyo watu wanaona bora nitafute cha kufanya, sasa watu waniongelee ili mwisho wa siku nitoe nyimbo.
So hamna ngoma kali sasa hivi mpaka watu wawe na kiki, kwa sababu ulimchana Janja wakasema yani bwana kama kiki imekuwa kubwa, alafu ulisema kuna majanja yani.
Yeah, of course unaweza kaona janja, no, sijai mchana janja. Dogo janja, dogo janja una.
Yani ulisema kuna majanja wanatoa kiki, kiki inakuwa kubwa kuliko ngoma.
Yeah. Of course, yeah, mtu unatengeneza kitu kikubwa ambacho watu wanategemea attention yake ni kubwa, then unakuja kutoa nyimbo. Wewe ni rap unatoaje nyimbo hiyo eti how come? Unajua basi.
So ushaelewa hiyo kiki ilikuwa ni ipi?
Unajua Yeah, of course. Yani kitu unachokitoa ni utegemei kwamba ni yule kweli, unajua
No,
Watu wamehama sana.
Watu wanahama sana. Sasa umeona show hamna nini, watu ukata.
Shows hamna.
Kwa hiyo unaona ile wasiende kwenye rap kama yale inakuwa ngumu sana upande wao, wanaamua kuhama.
Oh, yeah.
Sasa ama kidogo watu wakuelewe kwamba unahama, that's kahama, lakini mbona huko mzee kama katisha sana. Sasa unakuwa hujatisha, alafu then kitu kikubwa watu wana expect, wanakupa hongera, unajua wewe umekuwa sasa hivi nini, alafu kumbe uko kule kule, unajua. Watu wanashinda, unawachanganya watu, of course.
Watu wanani mpaka ndoa.
Unakuwa unawachanganya watu.
Amber, we view yako ni nini katika fashion mpya ambayo imekuja sasa hivi kwenye game kwa wanaume though? Pale ambapo ulipost hapa au mpaka avae kikuku cha pili Diamond, lakini inaonekana kikuku ni kitu ambacho kina trend siku hizi.
Yeah. Yeah.
Pia kuna lipstick, umesema kuna baadhi ya rappers hapo wanapaka lipstick, wanavaa vibeg.
Yeah, of course, na vile vieleni fulani vya Omarion wametuletea balaa yani. Yeah. Mpaka
Uona we mtazamo wako ni nini kwenye fashion mpya? Inaitwa fashion though wenyewe wanavyoisema.
unajua kuna fashion sijeka kufanya baadaye ukawa yani ukawa kama wale ndugu zetu wale. Unajua kuna fashion zingine zinatuzalilisha watoto wa kiume, zinawadhalilisha watoto wa kiume.
Anahama kuwa wanaume kabisa.
Mm.
Lakini kuna ile kitu ukivaa kikuku utavaa kikuku tofauti na demu, unajua.
Mhm.
Kidogo kinakuwa kikuku fulani hivi, unajua tofauti na kile.
Mm.
Lakini wewe mpaka mwisho wa siku watu wanapitiliza sasa.
Mm.
Wanavaa vile vile kama Diamond alitoa cheni ile akaivaa mguuni. Akaizungusha. Kama ukiona unaona kabisa mtindo wa kikuku lakini ni cheni imezungusha. Sio kama kikuku kile.
Mm.
Saa mwingine wanapitiliza mpaka vile vikuku mpaka kila kikuku tena. Eleni mpaka eleni huku.
Inakuwa vile vile.
Eh?
Inakuwa vile vile.
Vile vile kama mimi ninachovaa mimi namkuta mwana kavaa lazima mtegemee tofauti. Yaani useme nigga, kwa hiyo hauko straight wewe.
Eh.
Yeah.
Sawa, wewe na Marioo mmeonekana mna vibe sana by the way, hata kwenye hii hapa ngoma na Marioo amekuwa na anapeni vizuri sana, anaandika vizuri sana na inadaiwa kwamba mara nyingi waandishi huwa hawalipwi wanapokuwa wanaandika ngoma.
Yeah. Yeah.
Umemlipa Marioo?
Kiukweli Marioo hata nikimlipa siwezi kufika kile sehemu ambayo yeye anahitaji support kutoka kwangu zaidi ya kile ambacho mimi nitampa.
Mhm.
Zaidi zaidi yeye ni mwandishi mzuri, pia ni msanii mzuri ambaye anakuja kama sisi wengine tunavyokuja. Kwa hiyo tuna level tofauti.
Mhm. Oh yeah.
Yeah, kwa wengine kama hivyo anakubless tu, lakini mwisho wa siku hizi akikubless ina maana wewe pia utoe bless zako kwamba mwisho wa siku utamsupport vipi, tufike wapi.
No, yeah.
Yeah, sababu hata nikimlipa siwezi kumlipa ile hela kutoka nyimbo yake ni kubwa kutokana na hiyo hela ambayo nitampa, unategemea nitampa shilingi ngapi unajua.
Anayostahili. Mm. Mm.
Yeah.
So inakuwa ni kizazi hivyo na nini?
Yeah, inakuwa ni hivyo lakini katika makubaliano ambayo nyinyi mnaikia.
Okay, sawa.
Yeah, of course.
Na inaonekana sasa hivi umesema siku hizi mitandao inavyoendelea au jinsi ambavyo mashabiki inakuwa wakiwa wanaenda kwa msanii kwenye peji zake, ulisema hapa mwanzo ni umbea umbea, vitu vya kimbea mbea ndio vinapata nafasi sasa.
Yeah. Yeah, yani kizazi kimekuwa cha hivyo, yani cha umbea sana, yeah.
Eh. Na hapo hapo tena kuna umbea mwingine ambao upo, kuna picha ulipost ya Marioo ambayo kama ameshika hivi zigo.
Yeah. Of course.
Ehe, alafu ukaandika na kapendaga ukaweka kikopa kopa, watu wakajua ndo kibenten chako.
Of course.
Mm.
No,
So Marioo ni of course kibenten chako.
anaweza kuwa kibenten changu, kwani kuna shida gani? Si anavutia nini, yuko vizuri. Lakini watu ukiangalia ile si tuna nyimbo tayari pale nimeshapost ile nini, tuna nyimbo.
Mm.
Ingekuwa before kusema yule ambaye kiki, lakini tayari tuna nyimbo.
Mhm.
Kwamba ilikuwa tu attention kwamba kuna video.
Oh yeah.
That's ni post.
Oh yeah.
Yeah.
Kwenye hii ngoma yako ya Machozi, YouTube, kwenye YouTube channel yako, kwenye audio mmeandika ngoma Machozi, yes.
Yeah. Kama machozi, yeah.
Kwenye video mmeandika Yanamiminika.
Ka minika.
Na kwenye Instagram pia umekuwa unatumia hashtag ya Yanamiminika.
Minika, yeah.
Ni kwamba ilikuwa ni majina mawili mkashindwa kuchoose moja, that's why mmeamua kutumia yote mawili.
Kuna watu wawili ambao mwingine anasema ite machozi, mwingine anasema yanamiminika.
Mhm. Yanamiminika.
Yeah. Kwa hiyo ni watu wawili ambao yani katika walishirikiana kufanya hiyo kazi.
Mm.
So nikaona kwa nini it's okay. Basi wewe fanya ile yako na yeye fanya ile yake, lakini the same tufanye kitu ili mradi kila mtu asionekane kama yeye asikilizwe.
Mm.
Mwisho wa siku ngoma inaitwa Machozi na inaitwa Yanamiminika.
Yanamiminika. Yaani wewe vibe yako ukiamua uite machozi yanamiminika ni the same.
Mm.
Na kwenye hii video ya Machozi mimi niseme hivyo.
Yeah. Yeah.
Mwishoni kabisa wakati ngoma imemalizika, yani kwenye beat kule, kuna sehemu mlikuwa mmesimama na Marioo, ukawa umemgeukia Marioo.
Yeah.
Baadaye Marioo akageuka kwa akiwa kama anacheka. Sasa ile kuzuka kama anacheka kama akainama fulani hivi. So kuna kitu gani kilikuwa kimeendelea pale kamfanya Marioo acheke vile?
Unajua ilikuwa Marioo yani ukikaa naye hivi nikwambia just vibe, lakini kama na ananiogopa.
Muoga.
Sasa kuna neno yeah, ni kila nikimpa mambo unaona anasogea nyuma, niga nini?
Ulikuwa unamsogezea?
Kamata kitu au sio?
Mm.
Kwa hiyo akawa ile nimwambie vipi mbona una devela? Sasa ile neno likaa kama limemchekesha hivi. Unajua mtu ambaye anakushika alafu baada ya dakika 5 anasogea nyuma, anajua ile.
Eh. Eh.
Mpaka watu tumerekodi ngoma tunakaa muda wote bado unaniogopa kweli?
Muoga.
Yaani una sura mbili tofauti. Yeah.
Sura gani na sura gani anazo?
Sielewi, mimi nikakuta una sura mbili tofauti, au ukiniangalia nikiwa na makeup na nikiwa sina una watu wawili tofauti.
Mm.
Maanake siku zote tunakaa lakini sasa hivi unaniogopa, unajua zile akishika kidogo kama kati mwenyewe napenda nishikwe nini zile.
Mhm. Mm.
Yeah.
Hatari sana. Ni nani ambaye alishawahi kukushika ukaenjoy zaidi?
Praise all kidogo.
Mikono yake hatari. Get hand.
Mikono fulani hivi ile akikushika akikuhold yani yeah, I feel yani na men unajua.
Mm. Mm.
Yeah.
Hatari sana.
Normal.
Wewe na GIGY Money mmekuwa ni washikaji sana. By the way, mnatoka mkoa mmoja, right? Mbeya City, si ndio?
Yeah.
Na hata wakati mnaanza hizi mishe zenu, mlianza kama pamoja, mlikuwa mnatokea kwenye umodo, baadaye mkatransform kwenye music.
Yeah.
Wewe unafanya mziki sawa sana. Watu wanapenda vile ambavyo AmberLulu anafanya kwenye mziki wake, na Gigi pia naye akitoa ngoma zake mashabiki wanapenda sana. Na mashabiki mara nyingi hapa kwenye the playlist huwa wana kiu ya kutaka kuona Gigi na Amber wakikutana kwenye record moja.
Moja, yeah.
Mara nyingi watu tunapokea SMS.
Yeah, of course.
Mlishawahi kufikiria kufanya collab na Gigi?
Sana.
Mm.
Yeah.
Mpaka ikafikia time siku moja tumeenda switch pale. Lakini kidogo time ikawa imeenda tukashinda kurekod.
Aha.
Yeah, lakini uoga tutafikiria hata yeye sometimes ananiambiaga why tukafanya ngoma nini? Lakini sasa unajua saa nyingine mtu ana show huku au mimi niko huku au yeye yuko, yeah.
Kwa sababu mashabiki sometimes pia wanakuwa wanaona kama vile nyie mna ushindani fulani hivi au mna bifu fulani na nini.
Yeah, of course. Kama yaani unajua hiyo watu wanaitengenezaga yani kwamba na saa nyingine mtu inatokea tu mtu kuitengeneza kutoka na wewe mdomo wako sometimes ukikaa unaongea ongea. Yeah, lakini hiyo haipo. Mimi sina beef na mtu, na beef na mziki wangu tu. Siwezi kuweka beef na mtu ambaye tuko naye kwenye level moja. Mimi nataka niweke beef na watu wengine. Na sio beef la kusema hilo beef. Yaani kuna beef la mafanikio. No.
Mkwanja.
Yeah, yani kuna beef. Siwezi kuweka na beef mtu ambaye tuko sasa na kuwekea beef yani for what? Natakiwa upate mtu kidogo hata beef lake kidogo linakupanikisha lile. Yeah, unajua ile. Of course. Yeah.
Sawa, since umesema upo single, ni kapo gani ambao unaizimika sana Bongo?
Yeah. Never next sana JUX. Yeah.
Kitu gani ambacho unapenda kwao?
Wana focus sana. Yeah. Kwanza wana focus, yani mapenzi yao sio ya bure bure kama kibongo bongo ile. Yaani wana focus fulani, wanatumiana yani. Yani tufanye kitu fulani. Sasa sijai kuona watu wanafanya hivyo. Alafu wako wengi kibao. Ushapitaga kuna wako Harmonize na Wolper. Ushamsikia sijui nani, sijui dancer na auntie. Ushasikiaga Wema mara huyu mara huyu, lakini hujai kuona wameshafanya kitu kikubwa yani kaka, hey, watu waka inspire nini? Hiyo unajua. Lakini wale wamekuwa watu fanya kufocus, watu wengi wanatamani sasa hivi.
Oh yeah.
Yeah.
Ya kizazi sana. You're so powerful.
Sana. Yeah, yani inakuwa sio ile bure yani. Unajua hata mkichekeana hivi unajua kuna mavumba huku. Hii inaongeza kidogo power ni. Yeah.
Sawa. Since umetoa ngoma mpya Yanamiminika, Machozi, vyovyote vile ambavyo unavyoita, ngoma inahusiana na nini na uliona ni kwa nini this time umshirikishe Marioo kwenye hiyo ngoma?
Yeah. Yeah. Marioo.
Nafanya kama una bless na kama una chochote unataka kushare kwa fans. Yeah.
Da hiyo Yanamiminika ilikuwa ni idea ya Marioo. Ya, nilienda studio akaniona tu sina mood, niko vibaya, akaniambia ah, mimi leo nakuona kama una mood. Hebu pita na hii ngoma. Na kweli nilikuta katika situation ambayo da. Kwa hiyo aliweza kunisoma mimi kwamba kwa muda ule nina mood gani, naweza nikafanya kitu cha aina gani. So nikaona yeah, ngoja nifanye na huyu sababu ameweza kusoma mimi.
Akakutazama. Yeah.
Saa ingine unaweza kuwa una happy ile umeenda studio ile una vibe. Kwa hiyo mtu hey, leo una vibe, mbona ngoja nikupe kitu. Saa ingine unaenda naona kama leo uko sawa.
Idea ndio inatoka hapo hapo.
Unaweza kufanya kitu fulani, kupeleka na mood yako vile vile.
Yeah.
Yeah.
Kizazi sana. Sawa. Amber, swali fulani hivi la kichokozi ya.
Yeah.
Since wewe umesema upo single na inatajwa mpaka leo kwamba alishawahi kuwa mpenzi wako, naye sasa hivi yupo single, ambaye ni msanii Aslay, alishatemana na mtu wake, na since wote mpo single, inaweza mkarudiana naye?
Yeah. No, mimi sidhani kama naweza nikarudi tena kwa Aslay.
Kwa nini?
Unajua Aslay kwa unajua sehemu ambayo umetoka tena kurudi rudi unakuwa kama unarudi nyuma. Kwa hiyo natakiwa labda utafute vitu vingine vya kufanya. Sasa utakuwa tena unaenda kwa Aslay, unarudi tena kwa Aslay. Kwamba before kuona nini na sasa hivi nimeona nini. No, siwezi.
Oh yeah, sawa.
Yeah.
Wish you all the best, na kama una chochote nataka kushare kwa fans.
Watu tu waingie kwenye Instagram yangu angalie pale nini yanamiminika nini. Basi. Yeah. Wazidi kunisupport. Support yani.
Ulisha kumlilia nani hayo machozi? Penzi gani?
Ah, nimeshaumizaga sana hadi na vibabu, kwa hiyo sasa hivi nimeamua tu nitulie. Kwa hiyo hii ngoma nimewapa tu wale madanga danga yale sikie sikie ni.
Yes, guys, we are signing out na AmberLulu right here kwenye the playlist. Shout out to Army Girl, DJ D Slash on 1 and 2s, Chris Eno kwenye camera, Alan Donald the producer, Nick Mills and everybody. Asante pia na kwa kusikiliza show kuanzia time ile mpaka time hii hapa. Mimi ni the MVP, half man, half amazing, LilOmmy. Signing out na AmberLulu pamoja na Marioo.
The playlist.